Ukiangalia katika sheria ya EWURA katika Act namba 3 katika kipengele cha Government 113 aya ya kwanza, ambapo kwenye ukurasa namba 15 sheria namba 17, lakini aya ya mwanzo kabisa inatuambia kwamba mtu wowote au mkandarasi wowote mwenye leseni ya EWURA anapaswa kufanya inspection ya jengo ili aweze kuthibitisha mifumo yake na kuweza kusaini ili ionekane kile kilichofanyika ni sahihi. Lakini ukiangalia aya ya pili katika kipengele cha namba 17 anatuambia mkandarasi wowote aliyofanya inspection na aliyofanya test katika jengo anapaswa ampatie mteja certificate iliyokuwa original. Baada ya hapo achukue copy ya certificate. Kwa hiyo tunafanya haya yote kwa ajili ya kusupport kwanza serikali, kusupport kauli mbiu ya EWURA. EWURA wanahitaji kuwa na miundombinu salama. Miundombinu salama haiji kwa kuonyesha umefanya installation nzuri kwa show nzuri. Kinachotakiwa kufanya pale ni kuangalia vile standard zilizopangwa kimataifa. Sisi tunatumia British standard, zipo sahihi. Hatuwezi kusema kwamba mimi earth yangu hii nimeweka chuma kimoja alafu naandika kwenye fomu. Mara nyingi tunaona fomu nyingi tunaandika kimazoea 0.5 F, mtu anaandika insulation 20, lakini 20 insulation resistance ambayo in terms of mega ohms ni value ndogo kwa jengo jipya, hupaswi kupata value hiyo ndogo. Kwa hiyo tunaangalia hapo pia kuna packaging ya hivi vifaa, kuna packaging ya hizi cable. Huwezi kucomment kuangalia cable kama hizo ukasema kwamba ziko salama kwa kuwa umenunua dukani mpya. Kumbuka ina muda gani imekaa. Cable ina lifespan yake, baada ya muda insulation inakuwa na deteriorate, inaharibika. Kwa hiyo cha kupaswa kufanya kujihakikishia na kuweza kutoa ripoti kwa kuangalia kwa kutumia mashine ambazo zinastahili. Hivi vifaa vyote kuna kitu kinaitwa kuna kitu kinaitwa ambavyo calibration. Calibration tunazungumzia calibration, tunazungumzia kile kifaa chako unachokitumia kimeendana kulingana na standard. Je, wamecalibrate, wameangalia vile viwango vinaweza ukapima na majibu yako ukapata sahihi. Tunafanya kazi hii kwa kushirikiana kama timu, tuko timu nzima, lakini pia tunatumia hizi walk talk au tunaita walk talk au tunaita radio call Kiswahili, hii tuweze kufanya mawasiliano tusiweze kwenda tofauti. Kuna vitu ambavyo tunafanya labda vya hatari, insulation resistance. Insulation resistance ni test ambayo inahusisha kuzalisha voltage ya ziada ya DC ili tuweze kuinject kwenye circuit mtu ili tuweze kuona zile value. Sasa in case tumeinject voltage labda 1000 au ya 500, kuna mtu yuko kule kwenye circuit labda anafanya kazi, kwa hiyo tunabaki kufanya mawasiliano. Je, uko salama ulipo? Niko salama, tunaendelea na kazi.